Ukosefu wa mvua katika baadhi ya maeneo ya Ganze kwa mwaka wa tano mfululizo unahatarisha maisha ya maelfu ya watu ambao wamepoteza namna za kujikimu. Wengi wao sasa wanategemea makaa kupata pato lao la kila siku, lakini sasa miti pia ya kuchoma makaa imeanza kuadimika. Mashirima Kapombe alikuwa katika kaunti ya Kilifi na sasa anatupatia taarifa ifuatayo.
Cha Kavunzoni, eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi. Wenyeji wengi wao kina mama na watoto wanaingia kwenye zahanati hii ya muda kupata matibabu. Hali ya afya ya watoto na wanawake wajawazito ni ya kutia wasiwasi. Wengi wao wanataabika kupata lishe bora kutokana na ukame.
Makudzapimwa dzuzi makiambwa mana upungufu wa chakurya kamatosheka.
Kijiji hiki ni miongoni mwa maeneo ambayo hayajapata mvua kwa miaka 4 mfululizo. Watoto wa Chadi ni miongoni mwa takriban watoto 23,473 kati ya miezi 6 na miaka 5 na wanawake wajawazito 814 katika kaunti ya Kilifi ambao wana utapiamlo. Ukame umewakosesha namna ya kujikimu.
Sehemu hili wanalima mahindi na pojo na kunde, ambapo hii ni chakula bora sana kwa watoto wadogo na pia kwa jamii mzima.
Kumbe kuna zaidi ya miaka 4 kakudzangwe kunya vula.
Wakati kunanyesha huwa mnalima shamba?
Funarima gakiva funarya. Sai kakuiva kitu. Tani wendo kateme.
Miti wanayotegemea pia ni nadra, iliyobaki haifai kuchoma makaa. Jackson Koi ni miongoni mwa wakazi wengi tu ambao biashara ya makaa ni tegemeo lao. Watoto wake humsaidia kuchimbua visiki wasipokuwa shuleni.
Tatizo la huku chakula mpaka ukate miti, chimbe visiki, uchome makaa ndio upate chakula. Ndio shida ya huku. Unaduma kupiga karibu wiki moja ama wiki mbili ndio ukakusanya ukachoma ndio uuze. Sasa hiyo wiki tukimaliza mtoto atakuwa hali ngumu sana.
Hata hivyo, soko la makaa ni kizungumkuti, kwani baadhi ya wachuuzi wanaowategemea kuuza na kuwapa pesa huwacheza shere.
Na karibu watu watano na wadai na hata sasa bado hawajanilipa. Kuna mmoja namdai karibu 15,000, mmoja namdai 5,750, kuna mwingine namdai 5,000. Sasa ni hivyo hivyo. Mtu anachukua anasema mimi naenda narudi, alafu akienda ameenda kabisa.
Lakini wamepata afueni ya muda kupitia mpango uliofadhiliwa na USAID na washirika wengine kama serikali kuu na ya kaunti, World Vision, World Food Program na UNICEF.
Well, resilience is going to be the key to this because one of the factors behind this current drought is climate change. That's why the resilience component is going to be important. Building up livelihoods, resilience, alternative ways to earn income, more secure water sources, and better health facilities are very important part of the long-term solution to this crisis.
Mbali na hilo, mradi wa maji safi ya kunywa katika kijiji hiki unanuia kupunguza mzigo wa gharama ya lishe, kwani hapa wanapata maji bure.
Eneo hili lote limekauka na jua kali ni ishara tosha kuwa isiponyesha hivi karibuni wenyeji wataendelea kutegemea ufadhili kujikimu. Lakini hakuna wingu la matumaini isipokuwa maombi kuwa wenyeji watapata namna mbadala za kusaka tonge bila kutegemea shughuli za uchumi zinazodhoofisha zaidi mazingira. Shughuli kama hii ya kuchoma makaa ambayo imesalia tegemeo kwa wengi katika eneo hili. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Ganze katika kaunti ya Kilifi.